Jana nilisikia wale majamaa ati wanasema, si unaona Ruto, unaona vile amekonda. Sasa mimi niwaulize Kakamega, Kakamega hoye! Sasa mimi ni mtu niko na akili, najua wakati wa kupunguza ndio niweze kuconcentrate, najua vile ya kwenda gym, najua vile ya kupunguza chakula. Sasa mimi nataka niwaulize, mkiona wale majamaa, si waende wajiangalie kwa kioo? Wale majamaa waende wajiangalie kwa kioo, tumbo karibu inararua shati, kichwa karibu inapasuka. Mimi nawaambia tafadhali, endeni kwa gym, punguza ratili yenu, punguza chakula. Munalala kwa mkutano mchana kiholela, hata hewa munaharibu. Please, wacheni hiyo upuzi. Wale watu ni wapuzi, si wapuzi? Ni mafala, si mafala? Tunaelewana my friends? Si wale watu waende kwa gym kidogo, wapunguze hiyo ratili mingi. Kichwa karibu inapasuka, tumbo karibu inapasuka kwa sababu ya kukula bila ya kupima, ama namna gani? Mtu analala kwa mkutano three quarters, mtu ambaye ataendesha Kenya ataamuka saa ngapi ndiye aendeshe Kenya? Na unajua nyinyi mnafikiri ya kwamba nawaingilia kwa bure. Mimi walisema jana, mimi niliwaambia si tuongee mambo ya maendeleo, wakasema hapana. Niliwaambia jameni, tafuteni sera, tafuteni ajenda, tafuteni mpango, toeni maono ndio tuweze kushindana. Wakasema ati wao hawataki maono, hawataki ajenda, hawataki mpango, ati ajenda yao ni mimi William Ruto. Sasa kama munasema mimi ndio ajenda yenu, karibuni, niko tayari, tutapambana na nyinyi. 99% of the time nitafanyia kazi Wakenya, 1% of the time nitadeal na nyinyi. Sijui kama tunaelewana jameni. Hawa jamaa niwashughulikia ama sitawashughulikia? Hawa jamaa nitawashughulikia. Si tunasikia huyo jamaa anaongea ati mambo ya wizi? Si mnasikia ati anasema ati kuna wizi? Mimi nataka niwaulize, huyo mjamaa, si yeye alienda kwa kitanda ya ndugu yake, kitanda ya ndugu yake akiwa mgonjwa, akaenda akabadilisha wili ya ndugu yake ili kunyima haki yao mayatima na wale wajane, alafu anakuja hapa kuongea ya kwamba wizi. Wewe ambaye unaibia mjane, unamuibia yatima, unaibia ndugu yako akikufa kwa kitanda, wewe unatuambia mambo ya wizi saa ngapi? Unatuambia mambo ya wizi kwa kupeleka wapi? Nyinyi mnanielewa watu wa Kakamega? Hawa watu nitamalizana na wao asubuhi na mapema. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Nataka nimuulize, mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega, si wanasema ati mambo ya mauaji? Si wanasema ati mambo ya mauaji? Mimi nataka niulize huyo jamaa, wewe muungwana, jua wewe, mimi najua maneno. Wewe umeenda ukatia mimba watoto wawili wawili, watoto rika ya watoto wako, alafu hawa watoto ukawaua, alafu unatuambia mambo ya mauaji. Muuaji ni nani? Ni huyo mshenzi, si huyo mshenzi? Ni huyo mkabila ama si huyo mkabila? Akwende asikwende? Akwende asikwende? Aende asiende? Mtu muuaji. And I want to say without fear of any contradiction, don't tell us about theft. You are a cold-blooded thief, one who goes to manipulate the will of his brother to disinherit his children and widows, and you want to tell us about theft. A man who steals from the dead, a man who steals from widows. You want to tell us you are going to lead. You are going to lead nothing. You are going to lead nowhere. You are going to lead no community. You are going to lead no nation. Ni kweli ama si kweli, my friend? Tuko pamoja? Some character who goes impregnates small girls the age of his children, and then he kills them, and then he wants to talk to us about matters killing. You who kill small children after impregnating them, you want to tell us about killing. Shame on you. Shame on you. Shame on you.
Huyo mtu apotee asipotee? Alafu anashinda akizunguka ati kwa makanisa, anazunguka ati kwa maduka, anazunguka ati kwa mazishi, ati anatuongelesha. Wewe muuaji unatuongelesha nini? Wewe mwizi ya kuibia watu wamekufa unatueleza nini? Wewe ni bure kabisa, wachana na sisi, Kenya itasonga mbele bila wewe. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Kuna mwingine amekuwa siasa miaka 50, amekuwa waziri ya kila kitu, lakini hata kitu moja amefanya haionekani. Hata barabara ya kwenda kwake mimi ndio najenga saa hii. Huyo mjamaa ati ile kazi kubwa amefanya akafaulu, ati ni kuiba shamba ya NYS akaenda akajenga nyumba yake. Huyo ni mtu mpuzi sana bana. Ati wanajaribu mimi. Mtakutana na mimi. Sijui kama tunaelewana. Kakamega tuendelee ama tuendelee? Pale nyuma tulikuwa na siasa duni, tulikuwa na ubaguzi. Kakamega hii iliwachwa nyuma. Leo mimi nasimama Kakamega Town kuwaambia mwaka huu tunaunganisha manyumba 36,000, 36,000 housing units in Kakamega County, 36,000 households tunaunganisha stima. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 2.5 to connect electricity to many homesteads in Kakamega County, kwa sababu watu wa Kakamega wameishi kwa giza miaka nyingi. Ni kweli ama si kweli? Kumekuwa na ubaguzi, ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama Kakamega kuwaambia ile ubaguzi ya zamani, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, Kakamega haitabaguliwa tena. We are moving together forward, marching as one nation, as one people with a common destiny. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama tuendelee? Mimi leo nasimama hapa, nimemwambia Barasa, wachana na hiyo hospitali. Mimi nitaweka bilioni 1 na nitakamilisha hiyo hospitali kabla mwezi wa 10 mwaka huu. Na mbali na kukamilisha hiyo hospitali, mimi nitaongeza kuweka equipment, ndio watu wa Kakamega muwe na level 6 hospital. Hakuna haja tena ya kuja Moi Referral, hakuna haja tena ya kuteremka Kisumu. Mambo yenu yote mtamalizia hapa referral yetu ya Kakamega hapa level 6. Lakini si kusema ya kwamba msikuje Eldoret, mnaweza kuja Eldoret. Hata girlfriend unaweza kutafuta Eldoret. Nimesema tu matibabu peke yake mumalizie hapa Kakamega.